Basi funika macho yako tuombe. Baba, asante kwa ajili ya jioni ya leo tena ambayo umetupa. Tuko tayari useme na mioyo yetu. Tuko tayari tena utufundishe. Tuko tayari tena utuelekeze. Nami naomba upako wako utufunike e Bwana na nguvu zako. Asante kwa ajili ya watu wote tulioko hapa, na mamia na maelfu ambao tumeungana nao kwa njia ya mtandao, kwa njia ya redio. Sema na mioyo yetu e Bwana, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Chukua kalamu na daftari. Na tumekuwa na somo ambalo linasema upo mlango wa kutokea, upo mlango wa kutokea. Na tumekuwa tukiongozwa na Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na ule mstari wa 13, anaposema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Pamoja na hilo jaribu, anasema atafanya na mlango wa kutokea ili tuweze kustahimili. Kwa tumetazama na tukaanza kutazama kipengele ambacho kinasema unaombaje ikiwa jaribu lako au pito lako unalopitia limesababishwa na misingi ya kiroho ya kifamilia au ya kiukoo. Unaombaje ikiwa jaribu au pito unalolipitia limesababishwa na misingi ya kiroho ya kifamilia au ya kiukoo? Na tulitazama kwenye Zaburi ya 11 na ule mstari wa 3 anaposema kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Na nikakueleza aliyezungumza haya maneno ni Daudi. Na Daudi alipakwa mafuta mara 3, lakini katika huduma yake au utumishi wake akajikuta kuna mapito na majaribu anayoyapitia ambayo alipotafuta kujua chanzo ni nini akakuta kwamba ni misingi ya waliomtangulia. Na ndiyo akazungumza hapa kwamba kama misingi ikiharibika mwenye haki anafanya nini? Ili awe na cha kufanya lazima ashughulike na misingi iliyoharibika. Kwa tumetazama vitu vingi ambavyo sio rahisi tena nikafanya marudio. Na jana tulikuwa na kipengele kizuri pia ambacho tumeenda nacho mpaka leo asubuhi. Na tulikuwa asubuhi tumeona namna Mungu alivyotusemesha, na tulipata pia nafasi ya kuomba. Na nilipotoka hapa Mungu akanipa kipengele kingine. Haleluya. Kwa hiyo kama ukuweko asubuhi, pole sana. Jioni ya leo tuna kipengele kingine muhimu, na pale mwishoni pia tutakuwa na maombi muhimu sana ambayo nisingetamani ukose. Sema amen. Sasa andika kipengele cha leo. Andika namna misingi ya kiroho ya kifamilia. Namna misingi ya kiroho ya kifamilia inavyoweza kupambana na watu wenye neema na uwezo walioko kwenye familia. Namna misingi ya kiroho ya kifamilia inapambana na watu wenye neema na uwezo, naweza kaongezea pia na maono kwenye familia. Na ni kipengele muhimu ambacho unahitaji kusikiliza vizuri kabisa. Na pale baadaye tutakuwa na maombi ya kuwaombea hawa watu.
Amen. Na nizungumze jambo hili kabla sijaingia ndani. Mungu anapotaka kuisaidia familia au kulisaidia taifa, huwa anachagua mtu na huwa anainua mtu. Na anapoinua huyo mtu, kuna mahali mic ilikuwa vizuri, naona tunaihamisha. Mahali tulikuwa palikuwa pazuri. Kwa hiyo Mungu anapotaka kuisaidia familia au kuitoa familia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, huwa anainua mtu. Na kupitia huyo mtu anafanyika daraja la familia nzima kuvuka au kubarikiwa. Na kule kwetu Dar es Salaam tumekuwa na makongamano ya wabeba riziki wa familia. Kwa tumekuwa tukijifunza vitu vingi kwenye hiyo kona. Lakini nataka ufahamu hawa watu wanapoinuliwa kwenye familia ambao wamepewa neema, wamepewa uwezo fulani juu yao, au wana maono, moja ya vita ambayo watakutana nayo ni vita ya misingi ya waliowatangulia. Na ndiyo maana moja ya eneo ambalo lina changamoto kubwa sana ni Afrika. Na ukishaona mtu kwenye familia ameinuka Afrika akafanikiwa kutumia ile neema aliyonayo, huyo mtu ukikutana naye mpe shikamoo. Kwa sababu Afrika, kwa sababu ya uwepo wa misingi ya kifamilia, haiko tayari kuona kuna mtu anainuka kwenye familia alafu aishi maisha tofauti na wengine kwenye familia. Misingi ya kifamilia inataka wanafamilia wote tuishi maisha ya mfanano. Wote tuishi maisha ya mfanano. Una neema, huna neema, umesoma, hujasoma, una exposure, huna exposure. Misingi itatamani watu wote kwenye familia tuishi maisha ya mfanano. Na ndio maana kwenye maandiko anasema liko bani liloliona chini ya mbingu ambalo ni kama kosa lake atawalaye, ya kwamba wakwasi wanatembea kwa miguu wakati watumwa wakipanda farasi. Anachojaribu kuzungumza neno wakwasi maana yake ni matajiri. Kwa hiyo kinamsumbua kwamba wale watu ambao wana neema fulani juu yao, wana kitu ndani yao, wanatembea kwa miguu, alafu wale watumwa ndio ambao wanapanda juu ya farasi, wakati waliotakiwa kupanda farasi wao wanaenda kwa miguu. Akiwa na maana kuna watu wengi sana ambao ndani yetu tuna vitu, lakini kwa sababu ya vita ya misingi ya kifamilia tumejikuta tukiishi kama watu wa kawaida, kiasi ambacho hata mbingu zikitutazama zinashangaa sana ya kwamba mbona anaishi kawaida wakati kuna kitu tumemwekea ndani, wakati ana neema juu yake ya kusaidia familia na kusaidia jamii. Na kuna watu wengi ambao tumekwamia hapo bila kupata au bila kuwa na maelezo muhimu. Na ndio maana unahitaji kunisikiliza vizuri leo. Haleluya. Sasa andika kitabu cha Waamuzi. Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura ya 6. Ni mistari mnaifahamu na ninaamini umeisikia na kuisikia, lakini leo nataka tuitazame kwa namna nyingine. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 mpaka wa 16.
Anasema hivi: malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaroni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri. Na mwanae Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidian. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midian. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi naye kutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidian kama mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Macho ubaoni kwanza nikueleze habari ya Gideon. Ni habari ambayo mara nyingi sana utaisikia ikisomwa na ikifundishwa, na walio wengi wanaposoma hii habari ya Gideon huwa wanasoma tu kuanzia mstari wa 11 na kuendelea, na hawajui ya kwamba hii story imeanzia kuanzia mstari wa kwanza wa Waamuzi 6 sura ya 6 mstari wa kwanza na kuendelea. Lakini kabla sijakuonyesha, nataka uone namna ambavyo huyu mtu anayeitwa Gideon alikuwa anaishi maisha ya kupepeta ngano. Sema maisha ya kupepeta ngano. Sema kwa sauti kubwa, maisha ya kupepeta ngano. Kipindi fulani hivi nilikuwa nafundisha mahali, nikawa na somo linasema maisha ya kupepeta ngano. Nikawa nawafundisha watu, nikawaambia kwa sehemu kubwa sana wa Afrika wengi tunapepeta ngano. Ni vile tu tunaposoma huo mstari hatupati tafasiri nzuri ya huo mstari. Bwana asifiwe. Na tunapozungumza juu ya maisha ya kupepeta ngano, ni aina fulani hivi ya maisha ambayo unazika neema ulionayo, vipawa na karama ulivyonavyo, na uwezo Mungu aliokupa kwa ajili ya mkate. Sema kwa ajili ya mkate. Sema kwa sauti kubwa, kwa ajili ya mkate. Na malaika alipomfuata Gideon, alipoenda kwa Gideon, cheki alichomwambia. Anamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon anashangaa, anasema, hey, mimi huyu huyu ni shujaa? Malaika anamwambia yes. Alafu mahali pengine anamwambia, enenda kwa uwezo ulionao. Ukisoma haraka haraka unaweza usielewe. Wakati naokoka kwenye usharika niliyokuwepo miaka hiyo, nilipata nafasi ya kuwa mratibu wa semina. Konta organizing taratibu, na akisha simama mtumishi tukishamkaribisha, nilikuwa napenda kukaa kule nyuma. Kwa yule mtumishi akisimama kabla ya chochote kile, atasema, we kijana njoo. Anakwambia piga magoti hapo. Napiga magoti. Asema naona umebeba kitu kikubwa sana, naona una neema kubwa sana. Na miaka hiyo sijawahi kufikiri kama nitakuja kuwa mtumishi, nilikuwa ni mratibu tu. Lakini karibia kila mtumishi aliyekuwa anakuja hakuacha kuomba hayo maombi kwa ajili yangu. Kikawa kinanisumbua, nikitoka pale nikirudi nyumbani, maisha yamenipiga, sina mbele, maisha ni magumu. Na tafakari hiki wanachosema, mbona mimi sikioni? Na ndio Mungu akaniambia, yeyote mwenye jicho la rohoni anapokutazama hataona unachopitia leo, ataona kile kilichoko kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya maisha yako. Tunaenda sawa? Na ndio maana anaweza kaja mtu akamwambia, mkuu hujambo, lakini wewe ukijitazama ni mtu wa kawaida kabisa, huna lolote. Mheshimiwa hujambo, mtumishi, mwimbaji wa kimataifa, mhubiri wa kimataifa. Saa hiyo hata neno hata moja moyoni huna. Anachojaribu kuzungumza, ameona kilichoko katika ulimwengu wa roho kwa ajili yako. Hatembei kwa kuona, no, kwa macho ya mwili na nyama. Anaona katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Na atakusemesha kulingana na kile anachoona kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya maisha yako. Na ndio maana wakati malaika anamsemesha Gideon, wewe ni shujaa, yeye anajiangalia, maisha yamempiga, amekimbia, anaogopa vita ya Wamidian, ameenda kupepeta ngano, kujificha. Malaika anakuja anamwambia wewe ni shujaa, akashangaa sana. Na kuna watu wengi jioni ya leo uko hapa, no matter mahali unakopita, haijalishi familia uliozaliwa, haijalishi hali unayoipitia leo. Wakati naomba dakika chache leo mchana, Mungu aliniambia nenda kazungumze nao, kazungumze na mtu mmoja aliyeko hapo, anajiona wa kawaida, lakini nimewekeza vitu vikubwa sana ndani yake. Na kuna wengine pia kadiri tutakavyokuwa tunaendelea, nguvu za Mungu zitawashukia hata kabla pengine hatujamaliza kuhubiri, kwa sababu niliona wingu kubwa likifunika watu na kuamsha kwa upya ile neema walionayo, na kuamsha kwa upya ule uwezo walionao, na kuamsha kwa upya kile kitu ambacho Mungu ameweka kwenye maisha yao. Na kitu Mungu aliniambia kama amekubebesha kitu ndani, kama ameweka neema fulani juu ya maisha yako, hawezi akaruhusu hicho kitu kifie hapo, atakufuatilia tu. Kuna watu Mungu leo atawafuatilia tu. Kuna watu Mungu atawafuatilia tu. Kwa unaposikiliza usiangalie umati tulioko hapa, wewe na Mungu. Nasema wewe na Mungu. Sema amen. Na wakati pia naomba mchana, niliona kitu cha ajabu sana. Niliona sauti ikisikika Afrika Mashariki, lakini ikitokea kanda hizi. Sauti ilikuwa inasikika kubwa tu Afrika Mashariki ikitokea kanda hizi. Naweza usinielewe ninachosema, lakini Mungu kaniambia kuna kina Gideon ambao nimewabebesha vitu ambavyo vinatakiwa visikike Afrika Mashariki, sio Tunduma, Afrika Mashariki. Na pamoja na kwamba misingi imejitahidi kuwanyamazisha, Mungu aliniambia leo atashuka na nguvu kwa ajili ya kuactivate. Atashuka na nguvu. Subiri tu, baada ya dakika chache utaona nguvu za Mungu zitashuka hapa kwa ajili ya kuamsha tena ile neema iliyoko juu ya maisha yako. Na jitahidi tu kumwambia Mungu, niko tayari, niko tayari. Kwa sababu Biblia inasema Daudi aliposema ndiyo Bwana, Mungu alimpaka mafuta. Na Mungu hakulazimishi mpaka moyo ambao una utayari. Tunaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa andika tena Waamuzi 6:1 mpaka 8, tusome hapa alafu tusogee. Waamuzi 6. Waamuzi 6. Jesus. Ule mstari wa kwanza mpaka wa 8 anasema hivi: kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midian muda wa miaka 7. Mkono wa Midian ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midian, wana wa Israeli walifanya hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, wa Midiani wakakwea na wa Amaleki, na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zozote, kondoo wala ng'ombe wala punda, kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao. Wakaja mfano wa nzige kwa wingi wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu. Na waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Midian. Na wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Emsema wakamlilia Bwana. Sema kwa sauti, wakamlilia Bwana. Sasa walipomlilia Bwana, anasema kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midian, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi naliwaleta ninyi mkwe kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Macho ubaoni, macho ubaoni. Unisikilize. Stori ya Gideon ambayo wengi huwa tunaisoma kuanzia mstari wa 11 na kuendelea, imeanzia mstari wa kwanza. Na histori ya Gideon kwenye kitabu cha Waamuzi, lazima kwanza ujue maana ya kitabu cha Waamuzi, kwa sababu hichi kitabu cha Waamuzi kina waamuzi kama watano hivi, ambao kila mwamuzi Mungu alikuwa anamuinua kwa majira yake. Na wasomaji wa Biblia wanafahamu. Sura ya 5 kulikuwa na mwamuzi ambaye anaitwa Debora. Na kila wakati ambao wana wa Israeli kuwa na mwamuzi, maandiko yanasema hivi, wana wa Israeli wakiwa na mwamuzi walifanya yaliyo mema machoni pa Bwana. Lakini baadaye yule mwamuzi akishakufa, wana wa Israeli walikuwa wanafanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Kwa hiyo sura ya 5 wameenda wakiwa na Debora. Debora sura ya 5 inaisha akiwa amekufa. Ndio wanaingia sura ya 6. Wameingia sura ya 6 wakarudi tena kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana. Na walipofanya maovu machoni pa Bwana, Bwana akawatia katika mkono wa Midian kwa muda wa miaka 7. Na walipokuwa chini ya mkono wa Midian miaka 7, maandiko yanasema walipolima, Midian alikuja akaharibu kila walicholima. Wakifuga, Midian alikuja akaharibu mifugo yao. Kwa hiyo wakawaacha hawana chochote, wakawaacha na hali ngumu sana ya kimaisha. Na unisikilize, kwa sababu ya mkono wa Midian, wana wa Israeli, taifa zima, waliamua kuingia katika maombi.
kuomba Mungu awainulie mtu. Kwa hiyo Gideon anazaliwa kwa sababu ya maombi ya kitaifa. Sema maombi ya kitaifa. Sema kwa sauti, maombi ya kitaifa. Kwa sababu ya mahali walipokuwa wanapita, taifa zima lililazimika kuomba, Mungu tuinulie mtu. Na Mungu akamuinua Gideon. Lakini huyu Gideon, shida iliyotokea, familia ambayo Mungu alimpitisha, alimpitisha kwenye familia ya mzee Yoash. Na tunafahamu mzee Yoash alikuwa na madhabahu, alikuwa anaabudu miungu mingine. Tunaenda pamoja? Na ndio maana Gideon alipozaliwa amebeba majibu ya kitaifa, lakini familia aliyozaliwa akajikuta ile madhabahu, ile misingi, yale maroho ya familia akajikuta yanambana. Badala ya kuwa majibu ya familia na ya taifa, akajikuta na yeye ameenda kujificha, akaenda kupepeta ngano. Nachotaka utafakari ni hiki: taifa limeomba, Mungu amesikia, ametuma mtu. Kwa Mungu naamini aliandika deal done. Alipomtuma Gideon, naamini aliandika deal done, akaweka na tiki. Lakini akashangaa, pamoja na kwamba amemtuma Gideon aje, Mungu anashangaa bado taifa wanaendelea kulia na kuomba. Mungu anashangaa, anasema mbona nimeshawajibu hawa? Mbona nimeshatuma mtu? Ndio alipochungulia akashangaa yule aliyemtuma amejificha, anapepeta ngano. Amezaliwa, Mungu amempa neema, Mungu amempa uwezo, Mungu amemwekea neema fulani juu yake, amebeba majibu ya taifa. Lakini Mungu akashangaa, huyu aliyemtuma amejificha, anapepeta ngano. Na ndio maana malaika alipoenda kumsema na Gideon, hakusema naye kwa lugha ya kumbembeleza. Sentensi ya kwanza anamwambia, Bwana yu pamoja nawe shujaa. Gideon anajitetea, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yametupata? Cheki sentensi ya pili, malaika akamwambia enenda. Unajua unaweza ukaisoma kirahisi, lakini lile neno haikuwa polite language, ni command. Enenda kwa uwezo huu. Kwa lugha nyingine anamwambia Gideon, inawezekanaje taifa liendelee kuhangaika wakati kuna neema iko juu yako? Inawezekanaje? Hallelujah. Nasema hallelujah. Nimesema hallelujah. Okay, sasa twende kwa mtiririko huu. Chukua kalamu na daftari, andika. Chukua kalamu na daftari, andika. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza, andika. Misingi ya kifamilia huwa haimpigi vita kila mtu kwenye familia. Misingi ya kifamilia huwa haimuinulii vita kila mtu kwenye familia. Huwa haimpigi vita kila mtu kwenye familia. Misingi ya kifamilia huwa haimpigi vita kila mtu kwenye familia. Inampiga vita yule mtu aliyebeba neema zaidi ya wengine kwenye familia. Inampiga vita yule mtu aliyebeba neema zaidi ya wengine kwenye familia.
Misingi ya kifamilia huwa haiinulii vita kila mtu kwenye familia. Inainua vita kwa yule mtu mwenye neema zaidi ya wengine kwenye familia. Ukishamaliza kuandika unisikilize. Unisikilize. Nirudie tena. Nimesema hivi, misingi ya kifamilia huwa haimuinulii vita kila mtu kwenye familia. Inamuinuliaga vita yule mtu ambaye ana neema zaidi ya wengine kwenye familia. Ninaposema neema zaidi ya wengine, sizungumzii hela, sizungumzii elimu, nazungumzia kile kitu cha ndani ambacho saa nyingine na huyu aliyekibeba hata yeye mwenyewe hajui kwamba anacho, lakini ulimwengu wa roho unajua ya kwamba kuna kitu amebeba huyu. Na ndio maana kuna watu mko hapa ambao kuna kitu Mungu amekubebesha ambacho kimebeba majibu ya familia, kimebeba majibu ya taifa, kimebeba majibu ya kanisa lako. Lakini unaweza ukajitazama ukajiona wa kawaida, lakini ulimwengu wa roho hautakuchukulia kawaida. Kama unafikiri Natania, nilikuwa nawasemesha watu nikawachekesha, nikamwambia umewahi kufikiri Herode Yesu alipozaliwa kakiwa bado kananyonya na kanalia mwa mwa mwa, kuna mwanaume ana majeshi amekakasirikia katoto. Can you imagine unamkuta jamaa kama Herode gombana na katoto ambako bado hata Pampers hakawezi kujibadilisha. Utamuuliza mfalme mkuu, unagombana na haka katoto kamekukosea nini? Kama huna jicho la rohoni, wewe utakaona katoto. Lakini Herode ana jicho la rohoni, hakaoni katoto, anaona neema iliyoko juu ya hako katoto. Sema amina kama mmenielewa. Na ndio maana hako katoto kalipozaliwa nyota ilionekana upande wa mashariki. Unisikilize, ukishazaliwa nyota yako ina kawaida ya kuonekana tangu ukiwa mtoto. Na ndio maana kuna watu watakukasirikia, sio kwa sababu umewakosea, ila kwa sababu neema yako ni tishio kwao. Neema uliyoibeba inawatishia. Na kama usipoelewa kinaweza kikakusumbua. Kwa nini watu wananikasirikia? Nimewakosea wapi? Kwa nini wanainua vita juu ya maisha yangu? Nimewakosea wapi? Shida sio kosa, ulichobeba. Ulichobeba ndani yako. Inawezekana leo ukijitazama ukajiona wa kawaida, lakini adui akikutazama haioni leo, anaiona kesho. Oh, sema amina kama mnanielewa. Sema amina kama mnanielewa. Napozungumza neema, sizungumzi tu neema ya kuhubiri. No, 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 no. Ni zaidi ya hapo. Kuna mtu una neema ya biashara. Kuna mtu una neema ya uongozi. Kuna mtu una neema fulani juu yako ya kuwa msaada, ya ushauri. Ni zaidi ya neema nayozungumza ya kuhubiri. Na kuna watu tumekaa hapa tunachukuliana poa, lakini kesho tulizo nazo hazifanani. Kuna mtu uko hapa Tunduma umekaa kwenye hili kanisa, lakini kesho, oh my God, nchi itasikia sauti yako. Kwenye ulimwengu wa biashara wanasubiri neema uliyoibeba. Nenda kasome kwenye Biblia. Nilisoma story ya Yusufu ikanishangaza. Alipowatembelea wale ndugu zake sawa na chunga kondoo, Biblia anasema wakamuona Yusufu tokea mbali. Mtu mwenye neema huwa anaonekana tokea mbali. Umenisikia nilichosema? Tazame jirani yako mwambie, mtu mwenye neema huwa anaonekana tokea mbali.
Tazame kabisa usoni, mwambie mtu mwenye neema huwa anaonekana tokea mbali. Mwambie na kwa sababu hiyo atachukiwa tokea mbali. Hallelujah. Okay, ngoja nitoke huko, vingine nitakuchanganya tu. Ngoja niseme vya saizi yako. Asubuhi nilitoa mfano tulipokuwa tunazungumza juu ya asili ya kila mtu. Kuna mfano tulitoa hapa asubuhi na nikawaeleza watu kwamba asili ya kila mtu inatoka kwenye mlango wa baba na kwenye mlango wa mama. Kwa nikaeleza mfano wa familia yangu mimi. Baba yangu ametoka kwenye mlango ambao una kitu cha utumishi, lakini mama yangu ametoka kwenye mlango ambao una kitu cha uganga wa kienyeji. Sasa angalia, ile madhabahu ya uganga wa kienyeji iliinua vita juu yangu tangu nikiwa tumboni kwa mama yangu. Mama alipobeba ujauzito wangu, tumezaliwa watoto 9. Mama alinieleza katika mimba ambazo zilimsumbua, ya kwangu ndio ilimsumbua kuliko za wengine. Na ananiambia alipobeba mimba yangu, kwanza vita iliinuka kwenye ndoa. Mungu akamsaidia. Siku ameenda kujifungua, kulingana na hali ya ujauzito ulivyokuwa, madaktari walimwambia aidha atapona mtoto mama afe, au mama atakufa, no, mama atapona mtoto afe. Kwa walimwambia kabisa, na wakamwambia mzee, saini matokeo yote atakayokuja ukubaliane nayo. Kwa nini? Kwa sababu hali ya mimba ilikuwa inatishia na alipata changamoto kubwa sana kwenye mimba yangu. Lakini nachotaka nikusaidie ni hiki: kama Mungu amewekeza kitu ndani yako, uwe na uhakika atakutetea tu. Mama alipoenda leba, Mungu alimsaidia akajifungua salama, mtoto akapona, ambaye ndo huyu yuko Tunduma leo, na mama akapona. Mpaka madaktari wakamwambia mama, huyu mtoto wako huyu hatakuwa wa kawaida huyu. Madaktari walitabiri huyu hatakuwa wa kawaida. Baada ya kuzaliwa, ile nakuwa vita ya magonjwa ikainuka. Nimewahi kuumwa mpaka wazazi wakajua huyu dogo anakufa. Ikafika mahali mpaka pale kijijini wakawa wanasema, huyu mtoto ana shida gani? Mbona mgonjwa yaishi? Na ikafika mahali baba amehangaika kuniuguza. Ikafika mahali akasema, au hii sio damu yetu hii, mbona kwenye ukoo wetu hakuna mtu anaumwaga umwaga hivi? Lakini alikuwa haelewi. Ulimwengu wa roho umeona misingi ya familia upande wa mama, umeona ya kwamba ana neema ya zaidi ya wengine. Kwa ile misingi kainua vita. Na ndio nikaelewa yule mwimbaji alipoimba, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi ya kini, nguvu zake ndiyo. Unisikilize, kama anasema njia yangu iwe ndefu, manake kuna watu njia zao ni ndefu na kuna watu njia zao ni fupi. Kuna mtu tangu anazaliwa njia yake imenyooka, hana vita, hana vita. Lakini kuna wenzangu na mimi ambao hata sasa mahali tulipofika ni Ebeneza. Ni Ebeneza.
Unaweza ukaelewa kina Sedekia walipoimba safari ya imani yahitaji msaada, nishike nitembee nifike salama, lakini njiani mawimbi ni mengi, nataka kutembea nifike salama. Oh, nisiza mawimbi ni mengi, ndio oh, nishi Jesus. Hiyo unisikilize mtu wa Mungu. Sijajua Mungu anasema na nani, lakini najua kuna mtu Mungu anasema naye. Laiti kama tungemsimamisha kila mtu hapa kwenye familia yake akatueleza mapito anayopita, ungeshangaa sana. Watu wana vitu, watu wanapita mahali pagumu, na mwingine anaangalia, kwani kosa langu mimi ni lipi? Unisikilize, kwa hawa wana wa Israeli, baada ya Gideon kuzaliwa, vita ilikuwa kubwa sana kwake kwa sababu ya neema aliyonayo, kiasi ambacho ilibidi aende akajifiche kwa sababu vita ni kubwa. Vita ni kubwa. Akaamua kuacha ile assignment aliyopewa, akaamua kuzika ile neema aliyopewa, akaamua kuzika ule uwezo aliopewa. Na kuna mtu uko hapa, vita imekuchosha moyo wako, hausikii kuendelea mbele tena, moyo wako umechoka, husikii kuendelea mbele tena. Mwingine umefika mahali hata huduma haina ladha tena kwenye maisha yako, unatamani kuacha, unatamani kuacha. Umefika mahali hata kuimba hakuna ladha tena, vita na ndani yako kinakusumbua, kwa nini mimi tu? Kwa nini mimi tu? Kwa nini vita iwe kwangu tu? Kwa nini siwe kwa wengine? Unisikilize, ulichobeba ndani yako, pamoja na kwamba unajiona wa kawaida, ulimwengu wa roho haukuoni wa kawaida, kuna kitu umebeba. Misingi ya familia inaona ulichobeba ndani yako, wakati wewe unajiona wa kawaida. Oh, misingi ikiangalia neema uliyobeba juu yako inasema huyu mtu tusipomnyamazisha anasaidia familia, huyu mtu tusipomnyamazisha ataivusha familia yake, na kwa sababu hiyo itakuinulia vita. Sikia neno la Bwana, njia yako iwe ndefu, Yesu anakupa wokovu kwa jina la Yesu. Oh, haijalishi mawimbi yanakupiga asubuhi, yanakupiga mchana, yanakupiga jioni. Oh, Yesu anakupa msaada leo. Oh, sema amina kama unanielewa. Kandarabashatarabasiki mandarabasaka. Unasikiliza, hakuna kitu kigumu sana ambacho tunahitaji msaada kama mazingira ya Afrika, mazingira ya familia za Afrika. Kuna watu wengi tuko hapa, ulikuwa na uwezo mkubwa ndani yako, ulikuwa na neema ya kufanya vitu vikubwa sana, lakini misingi imekuinulia vita. Umeamua kuwa mtu wa kawaida, umeamua kuishi kawaida. Niko hapa kukuambia wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida. Na ninakuombea jioni ya leo, Neema ishuke juu yako tena. Neema ya Bwana ishuke juu yako tena. Oh, neema ikutembelee tena, kwa sababu wewe sio wa kawaida. Hallelujah. Kandarabashata. Malaika anamwambia Gideon, enenda kwa uwezo huu ulionao. Na kuna mtu uko hapa una kitu kikubwa sana ndani yako, ndani yako. Na wewe unajua kabisa kwamba nimebeba kitu ndani. Nimebeba kitu. Nazungumza hapa na watu ambao wana maono ya biashara kubwa. Kuna mtu yuko hapa Tunduma anawaza, ana na hiyo neema anayo. Anawaza namna gani ambavyo anaweza kawa mfanyabiashara wa kimataifa. Lakini ukijiangalia unajisahau. Na umeamua kushika hiyo neema ulionayo. Vita imesababisha uzike uwezo mkubwa Mungu aliyokubebesha ndani yako. Na saa hii ninavyozungumza, ninaona msichana ambaye ana kitu kikubwa ndani yake, ndani yake, lakini mahali anakopita sio pepesi, na moyo wake umejaa uchungu, moyo wake umejaa majeraha na maumivu. Anamuuliza Mungu, ndo nafanyaje fanyaje, ndo nafanyaje fanyaje? Nguvu za Mungu ziko kwa ajili ya kumsaidia huyo msichana. Sasa nilikwambia Mungu hawezi akanyamaza, akubebeshe kitu anyamaze. Na ndio maana pamoja na kwamba vita kwa Gideon ilikuwa kubwa, amejificha, Mungu alimfuatilia, Mungu alimfuatilia. Na kuna watu jioni ya leo Mungu anafuatilia alichowekeza kwenye maisha yao. Haijalishi wengine hawatadaka. Maombi yangu wewe ambaye Mungu amekubebesha kitu kwenye familia, leo usitoke kama ulivyoingia. Hata kama Mungu asipogusa wengine, akutembelee wewe peke yako. Sitasahau siku moja nimeenda kwenye semina ya Mwalimu Mwakasege. Vita ya misingi imenicharaza. Nimeandika na barua ya kustaafu utumishi. Mstari wa 3. Mtu wa microphone. Hallelujah. Siku hiyo nimekata tamaa. Iongeze ongeze kidogo ndugu yangu. Usibane, hivi vyombo ni vya kanisa. Hallelujah. Sitasahau siku hiyo nimeenda, kwanza nilibebwa, alining'ang'aniza kwenda, nilikuwa sitaki tena vya maombi. Akaniambia twende. Nimefika pale vita ni ngumu. Nimekata tamaa. Na ninamwambia Bwana nichukue tu, bora nife. Usiombe upite kwenye vita ya misingi. Namwambia Bwana bora nife, nichukue nife. Vita ni kubwa. Nimeenda kwenye ile semina, aliyenibeba kwanza alinibeba. Sikuwa tayari. Nilipoenda pale nikakaa kwenye kona hivi nikajificha. Yule mzee wa watu akapiga injili, akapiga injili, alafu akaja mahali nilipokuwa kama vile nimekaa. Nafikiri kabisa kile kidole alininyoshea mimi. Akaja akasema Mungu hawezi akanyamaza, alichowekeza ndani yako kife. Na kidole chake alikinyosha namna hii. Akasema huyu mzee nani amemwelezea? Alivyotamka namna ile, nguvu za Bwana zilinishukia mahali nilipokuwa. Nilinena kwa lugha siku ile mpaka mkutano unaisha. Mkutano umeisha, naingia kwenye gari. Nilikuwa nimebebwa miaka hiyo, sina gari. Naingia bado nanena kwa lugha. Nilipoingia kwenye ile gari, na wale walioko ndani ya gari wakaambukizwa ule upako. Kwa hata dereva anaendesha yuko ribo sanda rimando rabashata ropo korabasiko rabashata. Wananifikisha nyumbani, nguvu za kushuka sina.
Wakanishusha. Zile nguvu ziliniachia saa 6 kamili usiku. Kuanzia pale ndio nikaona njia mahali pasipo na njia. Na mimi sijui Mungu anasema na nani. Lakini jioni ya leo hapa yuko Gideon ambaye Mungu asipokusaidia hicho ulichobeba kinaenda kufa. Mungu asipokusaidia neema uliyobeba inaenda kufa. Mungu asipokusaidia leo, na usijaribu kumwangalia jirani yako, unisikilize, tulivyobeba havifanani, neema tulizobeba hazifanani. Mungu anapotupeleka hapafanani. Inawezekana leo wakikuangalia wanakuona huna chochote, lakini Mungu akikutazama anaona baraka kubwa sana juu ya maisha yako, anaona faida kubwa sana ya uwepo wako duniani. Oh, na mimi nakuombea leo, haijalishi mahali unakopita, haijalishi vita ulionayo, haijalishi umekataliwa kwenye familia, haijalishi marafiki wamekukimbia, haijalishi kwenye biashara una vita. Oh, nguvu za Bwana zishuke juu yako leo. Oh, zishuke juu yako leo. Bwana apigane vita ulionayo, aamshe kwa upya neema uliyobeba, ili ukitoka hapa uende ukaanze moja tena. Oh, sema amina kama unanielewa. Hallelujah, hallelujah. Mandarabasiki. Ulichobeba. Mwambie jirani yako ulichobeba. Mwambie kwa sauti ulichobeba. Mwambie wewe sio wa kawaida. Na kuna mtu yuko hapa, vita yake sio nyepesi, alafu naona ana neema kubwa ya biashara na ninamuona ni wa kimataifa, na misingi nasema kwenye familia hajawahi kutokea mtu wa namna hii, hajawahi kutokea, na hatutakubali, hatutakubali, hatutakubali. Yes, hiyo neema ya biashara inaachiliwa sasa. Huyo mtu anaachiliwa sasa. Huyo mtu anaachiliwa sasa hivi. Kuna nguvu za Mungu zinashuka juu yake, juu yake, juu yake. Ana kitu juu yake cha biashara ya kimataifa kabisa. Na ninaona akiota ndoto akipanda ndege, akibadilisha ndege huyo mtu. Yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa. Ana neema kubwa ya biashara, lakini vita yake sio nyepesi. Mungu anamtetea sasa hivi. Mungu anamtetea sasa hivi. Sasa hivi. Hallelujah. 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 Hata kama Mungu asipowavusha wote leo, akuvushe wewe. Nasema akuvushe wewe. Andika jambo la pili. Andika jambo la pili alafu tuingie kuomba. Andika, misingi ya familia ina kawaida ya kuweka mipaka juu ya neema uliyoibeba. Misingi ya familia ina kawaida ya kuweka mipaka juu ya neema uliyoibeba. Itakuwekea mipaka juu ya neema uliyoibeba. Na hapa ndio wengi wanaotufundishaga hii issue ya Gideon huwa hawatuambii. Na kwa sababu hiyo hata kama tunaomba, tunaomba kwa kujibana sana. Misingi kuwekea mipaka. Na ninaposema mipaka, unisikilize, neema yoyote ile ina mipaka yake. Napozungumza mipaka, maana yake ni umbali ambao unatakiwa kwenda kulingana na neema ulionayo. Kuna mwingine neema aliyoibeba anatakiwa tu apige hatua mbili aishie hapa.
Tunaenda sawa? Lakini kuna mwingine neema aliyoibeba anatakiwa atoke hapa aende umbali mrefu. Ndio neema alipewa. Na ndio maana mahali popote kwenye Biblia Mungu alipomwita mtu na akampa neema, alimwekea na mipaka. Kwa mfano Yeremia alipoitwa anaambiwa nimekufanya kuwa nabii wa mataifa. Nabii ni neema, mataifa ni mipaka ya neema yake. Tunaenda sawa? Sema amina kama mmenielewa. Abrahamu alipoitwa atoke, Mungu anamwambia nitakufanya kuwa taifa kubwa. Manake neema ambayo ilikuwa juu ya Ibrahim ilikuwa neema ya kimataifa. Na Gideon, kama taifa ndio limeomba ili azaliwe Gideon, inamaanisha neema aliyokuwa amebeba Gideon ilikuwa ni neema ya kitaifa. Sema neema ya kitaifa. Sema kwa sauti kubwa, neema ya kitaifa. Alafu mtazame uliyekaa naye, muulize, wewe unajua neema uliyobeba mipaka yake? Anasemaje? Hapa ngoja niseme vizuri kabisa. Moja ya changamoto ya watumishi tulio wengi, tuna neema lakini hatujui mipaka ya neema zetu. Ngoja nirudie tena. Watumishi wengi tuna neema ila hatujui mipaka ya neema zetu. Nikana jaribu kuwaza. Mwe kufikiri labda mzee wetu Mwalimu Mwakasege. Sisemi kwenda kama uchungaji ni vibaya, ila lazima ujue neema niliyobeba mimi inaishia wapi. Mwe kufikiri angeenda kusoma uchungaji akapewa usharika, kuna watu wengi tusingemjua Yesu. Wengine tumeokokea kwenye mikutano yake. Mtu wa Kigoma, mtu wa Mbeya. Yeye ni mtu wa Mbeya. Miaka hiyo nafikiri alikuwa Arusha. Kwa nafikiri angekuwa anachunga kanisa ka Arusha. Watu wa Kigoma tungekutana na Yesu sangapi? Watu kama sisi. Nini nachotaka kuzungumza? Hata kama unafanya biashara, lazima ujue mipaka ya hiyo neema ya biashara ni wapi. Unaweza ukang'ang'ania kuwa na kagenge kanyanya hapa, lakini kumbe neema Mungu aliyokupa ni kuwa mfanyabiashara Tunduma nzima. Lakini umebania neema yako kwenye nini? Kwenye kakibanda ka chips. Hallelujah. Okay. Mwaka jana nilipoenda Marekani, kuna kitu kimoja nilikuwa sikifahamu, nilipata maarifa yake. Kwa mfano, kuna makampuni mengi ya hapa Tanzania kama haya ya mitandao ya simu, makampuni haya ya vinywaji, kwa mfano Coca-Cola, sijui nini nini, ni makampuni ya kimataifa na waanzilishi wako mataifa mengine, lakini product zao tunazo hapa Tanzania. Na mtu ambaye hajawahi kutembea anaweza kafikiri labda ni kampuni ya hapa hapa. Nikashangaa Marekani nao pia wana Coca-Cola, ikabidi niulize. Nikamwambia mimi Coca-Cola ya Tanzania imefika Marekani? Wakaniambia no, ni kampuni ya kimataifa. Msema ya kimataifa. Kwa aliyeianzisha hiyo ni neema ya kimataifa. Tunaenda sawa? Sijajua kama ninachosema na wewe ni size yako. Tazama uliyekaa naye muulize, unajua mipaka ya neema yako? Tikisa kabisa, muulize, unajua mipaka ya neema yako wewe? Anasemaje? Okay. Unisikilize tu. Hallelujah. Na kwa sababu watu wengi hatujui mipaka ya neema tulizonazo, ndio maana ugomvi baina yetu sisi na sisi hautakaoishe. Kwa sababu kila mtu hajui mpaka wa neema yake. Analazimisha wote tuishi Tunduma, lakini mimi neema nilionayo ni ya kuishi Tunduma, kuishi Mbeya, kuishi sijini Songwe.
Kuishi sijui ni mwaka nani, huko huko mbele mbele, huko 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 huko. Analazimisha wote tubanane Tunduma. Na akiona sasa mimi nimepiga hatua, anakuwa na hasira. No, chuchumilia neema, mipaka ya neema yako. Sema amina kama mnanielewa. Sasa hakuna kitu ambacho kinamkasirisha Mungu kama Gideon amebeba neema ya kitaifa, lakini yule bwana mdogo ameenda kujificha kwenye shimo la kijiji. Ile neema ameamua kuifungia kwenye kijiji, wakati taifa zima wanasubiri majibu kutoka kwenye neema alionayo. Kuna mtu hapa ni mfanyabiashara, biashara unayofanya, unisikilize mtu wa Mungu, watu wa Bukoba wanasubiri biashara yako, watu wa Singida wanasubiri biashara yako, watu wa Makete wanasubiri biashara yako, watu wa Musoma wanasubiri biashara yako. Na ni neema Mungu amekupa, lakini hiyo neema umeichimbia shimo Tunduma, umeifichia hapo Tunduma. Oh, Mungu anasubiri watu wa Singida wapate hiyo neema ulionayo, lakini umeibana. Na ndio maana malaika alipoenda anamwambia Gideon, taifa linasubiri majibu yako, enenda kwa uwezo ukawaokoe Israeli. Si kama unaelewa ninachosema. Okay. Unisikilize. Kwa mfano, tuko hapa Tunduma au tuko Tanzania. Leo nafuatiliwa na mataifa zaidi ya 10 na kitu kutokea Tanzania. South Africa wako watu wanafuatilia. Canada wako watu wanafuatilia. Na Kongo pia nina wafuasi wengi Kongo pia wanafuatilia. Kwa nini? Neema niliyopewa haikuwa neema ya usharika wangu tu. Umenisikia nilichosema? Haikuwa neema ya wapi? Ya usharika wangu tu. Mwe kufikiri hiyo neema ningeibania kwenye usharika wangu kule Dar es Salaam, Tunduma ningefikaje? Na nakumbuka Mungu alichoniambia. Akaniambia utahubiri Afrika na mataifa mengine. Kwa ukikaa na mimi sina maono ya Dar es Salaam tu, no. Nawaza siku moja nikafanye mkutano Kongo, Wakongomani wahudhurie kwenye mkutano, sio wabongo wanaoitwa wanaokaa Kongo, wa Kongo. Nawaza siku moja niende Uingereza, niandae mkutano Uingereza, sio wabongo wanaoishi Uingereza, wa Uingereza wahudhurie mkutano. Nawaza siku moja niende South Africa, kwa sababu ndio neema niliyopewa. Na maandiko yanasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Waendelea kujiona wa Tunduma tu. Tikisa jirani mwambie endelea kujifungia Tunduma. Na ndio maana sasa kuna watu ukikaa nao hawaelewi huyu jamaa ujasiri anaotoa wapi? Sio mimi, ni neema. Tunaenda sawa? Mwambie jirani yako ni neema. Na wakati mwingine tunakwamaga tu kwa sababu ya kukosa kumjua Mungu. Vitu vingine, okay, hiyo neema aliyekupa si ni Mungu? Sasa kama yeye mwenyewe amekupa hiyo neema, alimwambia Abraham, toka wewe nenda hata kwenye nchi ambayo huijui, mimi nitakuonyesha. Mungu akamwambia Abraham, nitakuwa pamoja. Sio kazi yako. Dada mmoja alinifurahisha sana. Akaniambia, mtumishi, mimi naona kabisa ni mfanyabiashara wa kufuata mzigo nje, ila mtaji sina, ila najiona nikifuata mizigo nje. Akaniambia siku moja alimtafuta mama ambaye huwa anafuataga mizigo nje. Akamwambia, mama, natamani tu mimi niende na wewe nikatembee tembee tu huko Nilikuwa ni wapi kule Dubai. Hivi ni shingapi nikitaka kwenda Dubai? Akaambiwa nauli. Kwa akatafuta nauli tu. Akamwomba sana yule mama waende naye. Yule mama akamkubalia. Walipoenda kule ana nauli tu ya kwenda na kurudi na mahali pa kulala na chakula. Akaenda kwa imani. Mahali pengine sisi wa Kristo tunakosaga nini? Imani. Walivyoenda kule Dubai, wakazurura pale, yule mama ana hela, yeye anachukua mzigo. Sasa cheki Mungu alivyo ajabu, kila mahali walipoenda kununua mzigo wakawa wanapata punguzo. Kwa yule mama vitu alivyotakiwa kununua akapata punguzo kubwa, akabaki na milioni 5. Kamwambia, we dada wewe, kwa umekuja kuzurura tu huku, hakuna chochote ambacho ungetamani kufanya? Kaambia mama, natamani kuuza nguo za kike. Kaambia he, akampa milioni 5 na kukopesha, nunua mzigo urudi nao Tanzania. Alivyorudi na mzigo Tanzania, akauza ndani ya wiki 2, mzigo umefanyaje? Akarudi Dubai. Leo Dubai ni nyumbani kwake. Tikisa jirani, mwambie nenda kwa uwezo huo. Tikisa kabisa, mwambie nenda kwa uwezo huo. Mwambie usijiwekee mipaka ambayo Mungu hajakuwekea. Tikisa kabisa, mwambie usijiwekee mipaka ambayo Mungu hajakuwekea. Wangapi wanasema naenenda kwa uwezo Bwana alionipa? Sema naenenda leo. Watu wa Tunduma, haleluya. Nisaidie kugonga na watu wawili watatu, waambie tukutane kimataifa, tukutane ili viwango vingine. Ukiona amekaa achana naye, inawezekana yeye ni Gideon, ameificha hiyo neema hapo, lakini wewe sio wa hapo. Neema uliyoibeba sio neema ya kawaida. Watu wa Tunduma, haleluya. Nasema pokea. Wangapi wanapokea hapa? Hey! Nisaidie konga na watu wawili watatu, waambie ninatoka leo, ninaenenda kwa uwezo huu. Hey! Wanaoenenda kwa uwezo huu, sema amen. Haleluya. Tunduma, haleluya. Wangapi wenye neema hapa? Hey, wangapi wana neema hapa? Nisaidie kugonga na mwenzako mwenye neema, mwambie una neema. Salamu uliyepewa neema. Nisaidie kumsalimia kila mtu. Salamu uliyepewa neema. Bwana yu pamoja nawe kwenye biashara, Bwana yu pamoja nawe kwenye kipawa, Bwana yu pamoja nawe kwenye maono, Bwana yu pamoja nawe. Wako hapo watu wenye na haleluya. Sema nainuka leo, sema nainuka leo, sema nainuka leo. Wako wapo wanaoinuka hapa? Orobo sandarabashata. Wako wapo wanaoinuka hapa? Natamka jioni ya leo watokee wafanyabiashara wa kimataifa hapa Tunduma, watokee wahubiri wa kimataifa. Wako wapo wanaosema amen? Haya, ya, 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 ya. Watokee wakulima wa kimataifa, sema amen. Konga na mwenzako, mwambie mimi sio wa kijiji tena. Mwambie mimi wa kimataifa. Mwambie mimi wa kimataifa. Wangapi wenye neema hapa? Wangapi wenye neema hapa? Sema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sema amen. Watu wa Tunduma, haleluya. Wale wale waliokucheka watakusalimia kwa heshima. Walioona wewe ni wa hapo hapo watakuona viwango vingine. Wako hapo wanaopokea hapa. Nasema pokea neema, Nasema pokea neema. Wanaopokea hapa, hey! Shangilia Yesu kwa vigelegele, sema amen.
Jipige kifua, sema mimi sio wa kawaida. Usimwangalie jirani yako asikubabaishe, hajui neema uliyoibeba. Jipige kifua, sema mimi sio wa kawaida. Sema mimi sio mfanyabiashara wa kawaida.
Nina neema. Sema nina neema. Na kwa jina la Yesu ninatoka kwenye maisha ya kupepeta ngano. Sema mimi sio mpepeta ngano. Walionidharau jana watanisalimia kwa heshima kesho. Walioniona sifai jana, kesho wataiona neema ya Bwana. Wako wapi wenye neema hapa? Shangilie Bwana kwa vigelegele. Watakukaribisha kwa heshima tena, watakusalimia kwa heshima tena. Wako wapi wanaopokea hapa? Haya, ya, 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 ya. Kama Bwana aishivyo, ninatamka jioni ya leo, neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana iwe juu ya familia yako, neema ya Bwana iwe juu ya biashara yako, neema ya Bwana iwe juu ya kipawa chako, neema ya Bwana iwe juu ya kampuni yako, neema ya Bwana iwe juu ya uzao wako. Neema. Sema neema. Sema neema. Wako wapi wenye neema hapa? Piga kelele, sema neema. Piga kelele, sema neema. Piga kelele, sema neema. Tunduma, haleluya.
Sema ehe. Kuna watu wataanza kusema siku hizi analinga. Utawaambia siringi,
ila neema ya Bwana iliyokuwa imenyamaza imeanza kuonekana. Nasema imeanza kuonekana. Nasema imeanza kuonekana. Haleluya.
Alafu hapo utawapa na kawimbo.
We are a chosen generation for God to show his excellence. All I require for life, God has given me. I know who I am. I know who God says I am. All he says I am. All he says am I. I know who I am. I'm walking power. I'm walking miracle. I live a life of favor, 'cause I know who I am. I'm walking power. I'm walking miracle. I live a life of favor, 'cause I know. Everybody shout yo, oh, oh. Everybody shout yo, oh, oh. Everybody shout yo, oh, oh. Hallelujah! Pigie Yesu vigelegele. Sema ehe. Ukitoka hapo, Baba umejua kunifurahisha. Baba, Dadio, Baba umeondoa na aibu yangu usoni, umerejesha na furaha yangu, umenijibu kwa wakati nisiyodhani. Baba
Jua kunifurahisha, niliyeitwa laana nimefanyika baraka, nilionekana sifai, umenipa sababu ya kujidai. Hey! Hey! Baba, makofi ya juu. Music mnatukwamisha. Daddy oh! Hey! Tunduma, haleluya! Sema ehe. Ukitoka hapo kana kufuata kawimbo, sema amen. Kuna namna, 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 kuna namna. Anatuinua, anatubariki. Hey! Kuna namna. Hey! Kuna namna. Haleluya! Nyanyua mikono yako juu mbele za Bwana. Nyanyua mikono yako juu mbele za Bwana. Shando rabaseke. Roko sanda rababosha tarabasiki. Funika tu macho yako kabisa mbele za Bwana. Rabo shate kerebo saka karabaseke. Rako shatarabo saka karabasiki. Funika tu macho yako mbele za Bwana. Ribo sanda rabo shaka. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe. Karibu Yesu, siku zote maishani, karibu. Inua tu mikono, mwambie kwa sauti, siku zote maishani, karibu. Mwambie karibu Yesu, siku zote.
Za Bwana. Nitasema ndio, ninasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema. Inua mikono tukiri haya maneno. Ninasema, mwambie Yesu niko tayari. Ninasema ndio, ninasema ndio, ndio. Hey! Sema ndio kwa Bwana, sema ndio. Hey! Ndio, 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 ndio. Hey! Hey! Ndio Bwana, ndio. Weka mikono juu mbele za Bwana. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikiwe. E Bwana nipa, e Bwana, kiri hayo maneno kwa imani, nisimame, nipande. Hey! Inua mikono juu, funika macho kwa sauti kubwa, mwambie Bwana, e Bwana, oh, niinuliwe nawe, nisimame. Inua mikono juu mbele za Bwana, inua mikono juu mbele za Bwana. Leo nataka niombe ombi moja tu, neema ya Mungu ije juu yako, na hiyo neema ikija, mizimu haitakuzuia tena, misingi haitakuzuia tena. Inua mikono juu mbele za Bwana, juu kabisa. Weka kiu kwa Bwana, akupeleke level mpya, akupeleke viwango vipya. Neema uliyoibeba sio ya kawaida. Wewe ni mtu mkuu, na kuna watu nguvu za Mungu zitawashukia. Wengine watasikia kutamka maneno wasioyajua, tamka tu hayo maneno. Wengine watasikia kuimba, we imba tu. Mwingine atasikia kucheka, we cheka tu. Mwingine atasikia kurukaruka, we rukaruka tu. Inua mikono juu. Nitahesabu mpaka tatu. Ile mara ya tatu utaita Yesu, alafu ng'ang'ana hilo jina. Endelea tu kuita hilo jina kwa nguvu na kwa sauti, na nguvu ya Bwana itashuka juu yako. Yes, nyosha mikono juu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Yesu, ita, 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 ita Yesu, ita, ita Yesu, Yesu, ita, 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 ita Yesu, ita.
Endelea kuita,
Ita Yesu, ita Yesu. Unapoita neema inakuja juu yako, unapoita neema inakuja juu yako katika jina la Yesu. Neema hiyo inakuja. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea, pokea, pokea hiyo neema kubwa, hiyo neema kubwa, neema kuvusha mahali ulipokwama, neema kuvusha uliposhikiliwa na misingi, neema kuvusha uliposhikiliwa na hiyo misingi, neema imekuja ikuvushe. Ulipokamatwa, neema imekuja inakuvusha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea, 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 pokea neema ya Kristo, neema ya Kristo, neema ya Bwana, pokea. Raba shaka raba koria robo sena rikoria basaka robo kori basaka. Kwa jina la Yesu aliye hai, hautazuiliwa tena. Na hiyo misingi iliyokuzuia miaka mingi haitazuiliwa tena, hautazuiliwa tena. Neema inakubeba mahali ambapo ni dhaifu, neema itakubeba mahali unapokosa nguvu, neema inakubeba. Hautazuiliwa, hautazuiliwa, hautazuiliwa. Robo shaka robo karia masaina. Endelea kuomba, endelea kuomba, usiache. Riba shata roko riba saina riko robo shaka raboka yekerekora. Haupo peke yako, uko na Bwana majeshi, yeye aliyekupa hiyo nafasi. Endelea kuomba, usiache. Mahali popote neema iko kubeba. Oriakaba, utaishia walipoishia watu ukoo wako, hautaishia walipoishia kabila lako, hautaishia walipoishia ndugu zako. Utavuka mipaka ya misingi ya ukoo wako, utavuka mipaka ya misingi ya familia. Neema iko juu yako, neema iko juu yako. Pokea.
Endelea, ita Yesu, ita, ita Yesu, chochea, chochea, ita Yesu, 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 Yesu. Endelea. Rikarabakoria, rikarabako, ropokorasata, rimashata, andandara kokoria, irianda rabashata, irianda risaka, roboshata. Nena kwa lugha. Kuna watu wanapokea neema, wanapokea neema, wanapokea neema. Kuna watu wanapokea, wanapokea. Chochea, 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 kazana, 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 kazana. Kuna watu wanapokea, kuna watu hawatazuia, hawatazuia. Yes, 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 yes. Endelea, unapokea. Kuna watu wanajaa nguvu, wanajaa nguvu.
Endelea kuchochea, endelea, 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 endelea.
Yes.
Chochea, chochea hiyo neema, chochea, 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 chochea. Nauona upako uko juu yako, hiyo neema iliyozikwa. Haya, haya, neema ya kimataifa, neema ya biashara, neema, neema. Chochea, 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 chochea. Endelea kuita Yesu, endelea, endelea. Rapa, rapo, pokea, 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 pokea. Haya, haya, haya.